Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 49. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, katika sehemu hii kama nilivyoahidi hapo awali, tutaangalia mgogoro wa utambuzi ama tukifasiri tunasema cognitive dissonance. Ewe mwanajamii, pale katika akili yako patakapokuwa pana mgogoro, basi hautakuwa na amani. Ukosefu huu wa utambuzi kawaida huwa ni usumbufu wa kiakili unaotokana na kushikilia imani ama maadili ama mitazamo miwili inayogongana. Hii hapa ndo tutasema kuna mgogoro wa utambuzi. Akili ile ile moja inatoa njia mbili ya jambo moja. Watu huwa na mwelekeo wa kutafuta uthabiti katika mitizamo yao. Kwa hivyo mzozo huu pale utakapotokea katika nyumba ya akili yako husababisha hisia ambazo hazifurahishi na inaleta usumbufu katika akili. Kutopatikana kati ya kile watu wanachoamini na jinsi wanavyotenda ndio inaleta huu mgogoro. Kwa mfano, unataka kuwa na afya njema lakini hufanyi mazoezi mara kwa mara, au unakula chakula ama lishe ambayo haikusaidii kiafya. Unajua kwamba kuvuta sigara ni hatari kwa afya yako, lakini unavuta sigara hivyo hivyo. Kwa hivyo unavuta sigara ni uamuzi mmoja, halafu akili ile ile inajua na inatambua kwamba kule kuvuta sigara kutadhuru afya yako. Kwa hivyo hasa kuna mgongano katika akili yako, na pale patakapotokea huu mgongano, basi huwa huna amani. Dalili za ukosefu wa utambuzi ni kwamba kila mtu hupatwa. Si kuwa utasema uko na hii mgogoro wa utambuzi ama cognitive dissonance pale utakapokuwa una maamuzi mawili katika akili yako, la. Lakini ikiwa itakuwa imekita kwa muda mrefu na unajua kwamba hili jambo unalolifanya kwa hakika ni jambo ambalo si la sawa, lakini unafanya kwa sababu unavutwa na akili ile ile kufanya ule uamuzi ambao haukuridhishi, basi pale ndo tunaita mgogoro wa utambuzi ama cognitive dissonance. Pale utakapokuwa uko katika hali hii, baadhi ya ishara kwamba kile unachohisi kinaweza kuhusishwa na hii tunayoita mgogoro ama dissonance ni pamoja na kujisikia vibaya kabla ya kufanya jambo au kufanya ule uamuzi. Pale utakapohisi kwamba nafanya, lakini wahisi wewe ndani ya nafsi yako kwamba unafanya makosa, basi pale tunasema umeingia katika huu mgogoro wa utambuzi. Ama pale unapojaribu kuhalalisha au kusawazisha uamuzi ambao umefanya na hatua unachukua. Unafanya na unajua unafanya makosa na akili yako imegawanyika vipande viwili. Kipande kimoja chakwambia ni sawa, fanya, wataka kufanya fanya, na kipande kimoja kinakwambia unachokifanya ni makosa. Kwa hivyo ili ufanye uridhishe kile kipande ambacho kinakwambia unachofanya ni makosa, unaanza kuhalalisha, unajitolea sababu ya kuhalalisha lile jambo ambalo unajua kwa hakika katika akili yako si jambo la sawa. Utajua kwamba kuna mgogoro katika utambuzi ama hii cognitive dissonance baada ya kuhisi aibu kuhusu jambo ambalo umefanya na kujaribu kulificha lile jambo ama yale matendo ambayo umefanya. Unaficha kwa watu wengine. Kwa nini unaficha na ni kitu ambacho umeamua we mwenyewe? Unaficha ni kwa sababu katika akili yako inakuambia kwamba lile ulilolifanya si sawa.
Jambo jingine ambalo linajitokeza kujua kwamba uko na huu mgogoro wa utambuzi ni kuhisi kama umefanya hatia ama kuwa na majuto. Pale baada ya kulifanya lile jambo unahisi majuto, unahisi dhiki, unahisi umefanya makosa. Basi pale tunasema uko na mgogoro wa utambuzi. Halafu kufanya mambo kwa sababu ya shindikizo la kijamii au hofu ya watu kusema kwa nini yeye hafanyi. So mara nyingi sana watu huwa wanajifanyia mambo kwa sababu ya mvuto wa kijamii, hata kama lile jambo ambalo unalifanya unajua kwamba unalifanya ni makosa. Kwa mfano tumezungumzia kuhusu kuvuta sigara, hali ya kuwa wajua kwamba kule kuvuta sigara kutakudhuru, na pale utakapokuwa umeshika kile kiberiti unaasha ile sigara, unajua kwa hakika hili ninalolifanya ni makosa. Ama pengine ungependa kuweka akiba, uanzishe mradi, lakini unatumia pesa kiholela, alafu baadaye unajuta kwa nini ulipoteza pesa. Kwa sababu huwezi kuendelea, kila pesa zikiingia katika mkono wako wewe unazichezea. Na kadhalika. Huwa sababu ni nyingi. Unatafuta sababu nyingi za kujiambia kwa nini nimezitumia zile pesa. Kuna idadi ya hali tofauti ambazo zinaweza kuunda huu mgogoro ambao husababisha hii dissonance ama huu mgogoro wa utambuzi. Sababu ambazo zinafanya mtu ahisi amekatika vipande viwili ama ako na mgogoro katika akili yake ama tunaoita hii cognitive dissonance ni wakati wa kufanya jambo baada ya kulazimishwa. Watu wengine unaweza kujikuta wanajihusisha na tabia zinazopingana na imani yao. Pengine kwa sababu ya matarajio ya kazini, pengine matarajio ya shuleni au katika hali ya kijamii. Unalifanya lilo jambo na unajua unafanya makosa, lakini unafanya kwa sababu ya mvuto ama ni sheria ama ni hukumu pale mahali pako pa kazi ama katika shule na kadhalika. Yaweza kuwa jambo lolote. Mimi kama kwa mfano pengine katika mavazi, umelazimishwa kuvaa mavazi fulani katika mahali pako pa kazi, lakini imani yako imekukataza. Kwa hivyo hata pale utakapokuwa unaenda pale mahali pa kazi na umelazimishwa kuvaa nguo aina fulani ambazo zinahitalifiana na imani yako, basi utakuwa we huko katika raha, utakuwa uko na ule mgogoro wa utambuzi. Hufanyi kwa kuwa kuna mwenzako anafanya hana mgogoro, kwa sababu ule uamuzi wa kuvaa zile nguo hazileti mgogoro wote na imani yake, na mwingine itakuwa inaleta mgogoro na imani yake na tamaduni zake, pengine imani yake ya dini, pengine imani ya zile principles zake yeye mwenyewe, yale maadili yake yeye mwenyewe. Halafu mara nyingine huwa tunaingia katika huu mgogoro wa utambuzi kwa sababu ya shindikizo la marika zetu, ama tukifasiri tunasema peer pressure. Peer pressure inaweza kuwa, tunasema inaweza kuwa positive na ikuwa negative, lakini hapa tunazungumzia ile shindikizo la marika zetu ambalo linatufanya tuende kinyume na mafundisho yetu ama tamaduni zetu ama misimamo yetu. Pengine kwa mfano umeenda utaona vijana wanajitia wamelelewa vizuri, halafu wameshikana na marika zao ambao ni waraibu. Kwa hivyo wanatiwa katika uraibu, wanavutishwa bangi na baada ya muda inakuwa ni tabia yao. Lakini kila anapolifanya lile jambo utaona kuna vita vinatokea katika fahamu zake, ama huu mgogoro wa utambuzi. Anafanya huku anajua anafanya makosa, kwa hivyo huwa hana amani. Wakati mwingine watu hukubaliana na hili kwa kutafuta njia za kuhalalisha ile tabia. Sasa atakwambia kwamba hii bangi wajua ni dawa. Anajua anafanya makosa, kwa hivyo anahalalisha, anakwambia ni dawa, ama anakwambia hii bangi inashukisha stress. Na anatafuta njia tofauti tofauti ya kulihalalisha lile jambo ambalo anajua ni makosa, na analihalalisha ili apate utulivu katika akili yake. Manake akili yake inamsuta, Kwamba wewe umefanya hili jambo na ni makosa. Kwa hivyo analihalalisha ili apate kuwa na utulivu katika akili yake. Watu hufanya maamuzi makubwa na madogo kila siku. Tunapokabiliwa na hizi chaguzi mbili zinazofanana, mara nyingi tunaachwa na hisia za kutokubaliana kwa chaguzi zote mbili. Zinavuta kwa usawa, yani huwa kunatokea hivyo vita katika akili yetu na inaleta matatizo ya kiakili. Umuhimu unaohusishwa na kila imani. Utambuzi huu huwa ni utambuzi wa kibinafsi zaidi. Ni wewe mwenyewe na maadili yako, na wewe mwenyewe na imani yako, na tamaduni zako. Hakuna kulazimishwa hapa. Mara nyingine hii imani potofu inakupatia mawazo yasiyo mawazo ambayo yanaleta mgongano na mafarikiano katika akili yako. Kwa hivyo hii inakuletea shida za msongo wa mawazo. Hii dissonance ama ya utambuzi ama huu mgogoro wa utambuzi unaweza kufanya watu wajisikie na wasiwasi. Ni kawaida utakuwa unahisi hizi hisia za wasiwasi kwa sababu unajijutia kujitia katika maisha ambayo yanaenda kinyume na misimamo yako. Kwa hivyo mtu namna hii huwa hana amani katika ulimwengu wake kwa sababu anahisi aibu, inamfanya ahisi majuto, inamfanya ahisi huzuni, na pia inamfanya awe na msongo wa mawazo ama mkazo wa mawazo. So utaona mara nyingine mtu atafanya jambo ambalo linaleta huu mgogoro wa utambuzi na hajui ajitoe kivipi. Sasa mara nyingine wengine wanaingia katika sasa shida za kimawazo, na wengine wakiingia katika shida za kimawazo wanaanza sasa kutumia mihadharati, kutumia pombe, kutumia sigara, kutumia bangi na kadhalika, ili waweze kupata kusahau. Kuna wengine wanafanya mambo makubwa makubwa ambayo hayasemeki na yanaleta hii migogoro ya utambuzi. Ukimuona yule mtu na yale mambo anayoyatenda huwa hauamini, lakini huwa anajiliwaza kwa kuhalalisha yale mambo anayoyatenda. Athari za huu mgogoro wa utambuzi ni nyingi. Unaweza kuchukua hatari za kuingia katika depression ama huu tunauita msongo wa mawazo, na tulikuwa tushazungumzia shida za mtu ambaye ameingia katika msongo wa kimawazo. Baadhi ya mambo ambayo mtu anaweza kufanya ili kukabiliana na hisia hizi ama huu mgogoro wa utambuzi ni kukubali mawazo ama imani ili kusaidia kuhalalisha, kujua kwamba hili jambo ni sawa na kupigana na nafsi yako ili usimame na lile ambalo ni sawa. Usiwe mwepesi wa kuhalalisha mambo ambayo unajua kwa hakika katika akili yako ni mambo yako na mushkil na ni mambo ambayo si ya sawa sawa. Jambo lingine ambalo ni muhimu kukabiliana na hizi hisia ni pale unapoficha imani au tabia kutoka kwa watu wengine. Pale ukiwa wewe ni mtu wa msimamo, basi isiwe msimamo ule uko katika akili peke yake. Msimamo ule huo unajitokeza katika tabia zako, na sio kwa wakati mwingine uko na msimamo, wakati mwingine unateleza ovyo ovyo. Kwa hivyo ili kukabiliana na huu mgogoro wa utambuzi ni muhimu kuwa na msimamo na kusimama na ile imani yako na zile principles zako na zile yale maadili yako ili uweze kukabiliana na huu mgogoro wa utambuzi ambao umekithiri katika jamii. Unaweza kuamua kuwa unathamini zaidi zile hulka zako kuliko yale mawimbi ya ushawishi.
kutoka kwa marika zako. Unajali afya yako, unajali zile tangamano zako, unajali maisha yako. Pale utakapokuwa umeamua kwamba haya si sawa, basi unajirekebisha na unajaribu. We ni binadamu, binadamu mara nyingine huteleza, lakini kuna watu ambao wameathirika sana na huu mgogoro wa utambuzi, na kila siku zikienda mbele wanazidi kujitia katika hili shimo na shimo la majuto, shimo la aibu, halafu baadaye inawaletea matatizo katika uhusiano baina ya wao na wale walio karibu yao, na inawaletea pia shida za msongo wa mawazo, inawaletea matatizo ya kiakili. Kwa hivyo, ewe mwanajamii, huu mgogoro wa utambuzi ama hii cognitive dissonance ni katika shida ambayo imekithiri katika jamii yetu. Watu wanajionyesha tabia ambazo ziko tofauti na maadili yao, tofauti na dini yao, tofauti na matendo yao ambayo yalikuwa yamekusudiwa wao kufanya. Sana sana utaona watu ambao wako namna hii huwa wanaishi maisha ambayo si maisha murwa, wanaishi na wasiwasi na huwa hawana amani. Kwa hivyo ewe mwanajamii, amua njia gani wewe unataka kupita. Ikiwa unaamua kwamba wewe ni mtu wa kisawasawa, basi fuata yale maamrisho mazuri ya akili yako. Lakini ikiwa utakuwa unagongana kila saa katika akili yako, basi hutaishi na furaha, hutaishi na amani. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.